Naanzia ndani ya hospitali ya Al Aqsa, watoto majeruhi wamelala sakafuni, wamefungwa bandeji, wengine miguuni, wengine usoni, wako taabani, hawajitambui kabisa. Madaktari na wauguzi wanaendelea kuwahudumia. Shule yao ilishambuliwa siku mbili kabla ya shambulio la tarehe 8 Juni. Munira, mwalimu huyu mstaafu wa lugha ya Kiingereza na pia mkazi wa Deir El-Balah katikati mwa Gaza, anasimulia ilivyokuwa.
It was a horrible situation happened about around 10 o'clock in our local time.
Hali ilikuwa mbaya sana. Ilitokea takribani saa 4 asubuhi kwa saa za hapa.
Then bombing everywhere and the
Kisha mabomu kila mahali. Na mashambulizi hayo kutoka angani yalifanyika kila pahala.
airstrikes were everywhere. The people were running in fear, and a lot of horrible things are going on.
Watu walikuwa wanakimbia kwa hofu na mambo mengi mabaya yalikuwa yanaendelea mtaani.
The airstrikes continued for about 2 hours, more than 2 hours, and on all over Nuseirat area.
Mashambulizi ya kutoka angani yaliendelea kwa takribani saa 2 kwenye eneo lote la Nusrat.
Mashambulizi haya ya mara kwa mara tangu Oktoba mwaka jana yameleta machungu.
My heart and even every heart of
Moyo wangu na moyo wa kila mtu mkazi wa hapa Gaza umejaa na machungu yasiyoisha.
people here in Gaza full of endless sadness, endless sadness.
Hamfahamu hali mbaya tunamoishi tangu tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka 2023.
You don't know the miserable situation that we live in since the 7th of October.
Hakuna umeme, hakuna maji safi.
No electricity, no good water.
Mahitaji yetu ya kila siku hatuwezi kuyapata.
Our daily needs, you cannot get them.
Katika mitaa ya Deir El-Balah shughuli zinaendelea. Watu wanatembea kwa miguu, wengine magari na hata punda. Lakini yaliyoko moyoni mwa wakazi wa Gaza ni nini?
I wanted all the people know that Palestinian people are against bloodshed.
Nataka watu wote wafahamu kuwa Wapalestina wanapinga umwagaji damu.
I myself, I shed even in their side, in the Israeli side or on our side.
Mimi ninapinga umwagaji damu, iwe upande wao Israel, iwe upande wetu.
I hate seeing the blood. I hate to see any people, any person who cry from pain.
Nachukia kuona damu. Nachukia kuona mtu yeyote analia kutokana na machungu. Tuna mioyo, sisi ni binadamu.
We have hearts. We are a human being.
Tunataka amani iweko maeneo yote.
We want peace to be all over the area.
Sitaki kuona machozi yanabubujika kutoka kwa mtu yeyote, awe Muislamu, Mkristo au Myahudi.
And nobody, I do not want to see a tear from any person, even Muslim, Christian or Jew.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na viongozi wengine wa mashirika ya Umoja wa Mataifa wanapigia chapuo sitisho la mapigano, na vivyo hivyo kwa Munira.
I hope that
Ninatumaini kuwa binadamu, viongozi wa binadamu wataingilia kati ili sitisho la mapigano lipatikane mapema, kwa sababu hamfahamu mazingira magumu yanayowakumba watu wanaoishi hapa Gaza.
a human person, a human leaders will interfere to cease fire soon, soon, because you don't know what the miserable situation that the people live in here in Gaza.
Hali mbaya, uharibifu kila siku.
Devastating situation, destruction, really.
Unapoona kwenye mahema au hata ndani ya nyumba zao, hakuna matumaini.
When you see them in tents or even in their houses, there is no hope. No, they killed everything inside us.
Wameua kila kitu ndani yetu.
You can't see here, no hope, no dream, no thinking about tomorrow, because there is no safe place here in Gaza.
Hakuna matumaini, hakuna ndoto, hakuna kufikiria kuhusu kesho, kwa sababu hakuna pahala salama ndani ya Gaza. Unaweza kupigwa bomu wakati wowote.
They may be bombed in any moment.